Kanisa, ninataka nichukue hii nafasi nikapate kuwasalimu nyote ambao mnanisikiza na wale ambao huwa mnapendezwa na haya maujumbe yangu ambayo huwa ninawafundisha. Nashukuru sana kwa sababu ya vile ambavyo mumekuwa mkinifuata, wengine mna subscribe kwa YouTube yetu ya CFF Wiyumiririe Official, na Bwana wabariki kwa sababu ya kufanya hivyo. Siku ya leo ninataka kuongea juu ya washauri wabaya, evil counselors. Kila mtu unajua ni mshauri, na kila mtu ambaye ako na mdomo huwa anataka kushauri mwingine, huwa anataka kumzungumzia mwingine, na mtu yeyote huwa ameamini sana ile njia ambayo ameshika, na ile njia kila mtu ambayo ameshika, hata kama ni baya, utakuta ya kwamba anataka sana kuifanyia campaign, na angetaka wengine washike hiyo njia, hata kama ni baya, wamfuate, wafanane. Maana hakuna mtu ambaye anaweza taka, huwa anataka kwenda njia yake peke yake. Kila mtu angetaka akifuata njia fulani, mtu mwingine afuate. Na kwa hivyo ndio dunia imejaa washauri. Washauri wengine wazuri sana, washauri wengine ambao tukiwasikiza maisha yetu yatakuwa very bright, na washauri wengine tukiwasikiza tutatumbukia kwenye mashimo, na wengine tukiwasikiza hata hatuwezi enda sana, maisha yetu hayawezi enda sana, tunaweza kufa kwa haraka sana tukiwasikiza washauri wengine. Na kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba dunia hii maana washauri watu wote ni kama washauri. Dunia hii ni kuchagua, mtu ni kuchagua kuwa anachagua. Maana unashauriwa pande hii, unashauriwa pande hii, unashauriwa pande hii. Sasa ni wewe uchague utafuata ushauri gani. Ni wewe uchague utafuata ushauri gani. Lakini mimi nataka nikuambie ukweli bila kukufisha, ya kwamba watu wengine ukisikiza mashauri yao hautapata baraka hapa duniani. Hapa duniani hautabarikiwa milele. Na watu wengine ukisikiza mashauri yao utaharibikiwa na maisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi ni kuna mashimo najua kadhaa. Mtu ambaye anakunywa sigara atataka kukuambia umuhimu wa kutumia sigara. Anayekunywa bangi atataka akuambie umuhimu wa kutumia hiyo bangi. Anayekunywa pombe atakwambia umuhimu wa kunywa pombe na kulala kwa kilabu. Anayejiduka madawa ya kulevya atakwambia umuhimu wa hiyo, na atakuonyesha kabisa umuhimu wa kujiduka hayo madawa ya kulevya. Anayekula miguka na miraa atakuonyesha umuhimu wa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye haendi kanisa atakuonyesha ubaya wa kwenda kanisa na atakuonyesha umuhimu wa kutoenda kwa kanisa. Anayeenda migithi na disco atakuambia, atakushauri umuhimu wa hayo mambo. Mtu ambaye hasomi, amekataa masomo, atakuonyesha umuhimu wa kuwa free bila kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo washauri wamejaa kila mahali, na maisha yako kubarikiwa au kulaaniwa au kuishi milele bila baraka itategemea ni washauri gani umechagua kusikiza au umechagua kufuata. Na mimi nataka niwaambie hasa vijana ambao mnanisikiza, maana hii mahubiri wakati mwingine ninaweka kwa YouTube na inapitia kwa Facebook na wakati mwingine ninaweka hata kwa TikTok. Ukikutana nayo, nataka nikuambia kwamba mzazi wako ni mtu wa maana sana, na ndio analipa school fees ya primary, ya high school, ya university. Anakutakia mazuri, angetaka maisha yako yasimame. Usisikize mshauri mwingine na huko. Mzazi wako ni mtu wa maana sana, pasta wako ni mtu wa maana sana, mhubiri wako ni mtu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia sana, ni mshauri gani ambaye unasikiza, ni mshauri gani, ili maisha yako yasiharibike. Wengine ile njia wamechagua, na wale washauri ambao wamechagua kufuata na kusikiza, ijapokuwa saa hii hawalii, lakini siku ambazo zinakuja watakuwa na machozi mengi sana, watakuwa na kilio, watakuwa wanalia. Na singetaka ulie mwanangu, singetaka uwe na kilio kwenye maisha yako ya nyuma mwanangu. Kwa hivyo angalia ni mashauri gani na ni washauri gani unafuata. Usifuate washauri waovu. Washauri waovu watakuharibia maisha, na wako kila mahali, they are everywhere. Biblia inasema in the book of Psalms chapter 1 and verses 1, Psalms 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hivyo hapa Daudi akataka kusema ya kwamba kuna washauri ambao wanaitwa washauri wasio haki. Wicked counselors, wicked counselors, evil counselors. Na Bible inasema ya kwamba blessed, happy is the man who don't walk in the counsel of the wicked. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kubarikiwa kwako hapa duniani, mimi nataka nikuambie wewe unayenisikiza, itategemea sana ni nani utakutana na yeye, ni nani utafungulia masikio, ni nani utapendezwa na yeye, ni mashauri ya nani utapendezwa nayo. Kubarikiwa kwako hapa duniani itategemea. Na mimi sitaki niwafishe ya kwamba sijakaa sana duniani, lakini ile miaka ambayo nimekaa, nimekutana na washauri wengi, nimekutana na watu wengi, lakini wale ambao nilichagua kusikiza na kufuata ndio wamenifanya jinsi nilivyo, ndio wamenifanya niwe jinsi nilivyo. Wale niamua ya kwamba nitasikiza huyu, nitafuata huyu. Hata mwingine anakukemea, lakini unasema ya kwamba kwa sababu haniambii mambo ya kuniharibia maisha, hata kama yale ambayo ananiambia pengine si interesting hivyo, ni mashugu, lakini kwa sababu ni ya kunitengenezea maisha, huyu ndiye nitafuata. Ushauri wa huyu ndiye nitafuata. Na niko jinsi nilivyo kwa sababu ya wale ambao walinishauri, wale ambao wakati mwingine wakiona nikipitia kwenye njia mbaya walikuwa wananikemea, ndio wamenifanya niwe jinsi nilivyo. Na nilikuwa ninakutana na wengine ambao ni washauri wabaya, lakini nikachagua Nitawafuata washauri wazuri. Na Bwana wabariki washauri wazuri ambao wamehusika maisha yangu iwe jinsi ambavyo iko siku ya leo. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba kubarikiwa ni yule mtu ambaye asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Kwa hivyo kuna watu wanaitwa wakosaji, watu ambao si wenye haki, watu wabaya, watu ambao wanafikiria tu kutenda mabaya, ndio wanaitwa wakosaji. Alafu Bible inasema ya kwamba wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kuna baraza zinaitwa baraza za wenye mizaha. Baraza ni hizi vikundi. Vikundi unakuta ya kwamba kuna vikundi vinakutanika, na hizo vikundi ambazo zinakutanika, hizo ni vikundi, hakuna jambo nzuri ambalo linaongewa hapo. Ukiona wamekutanika mahali, kile wanapika sio kizuri. Hiyo ndio inaitwa baraza ya wenye mizaha, baraza ya wenye mizaha. Mimi nataka nikuambie, nikuulize, uko kwenye baraza gani? Kama uko kwa high school, kuna CU huko, kuna CA huko, ingia kwenye hizo baraza. Lakini kuna baraza zingine baya za wenye mizaha ambao wanapika mambo mabaya. Usijiingize kwenye hizo baraza, maana ukijiingiza kwenye hizo baraza ni baraza za kuharibu your character. Na character yako, nilikwambia ya kwamba character yako ikiharibika, hata uwe na masomo kiasi gani, hayo masomo ni ya bure. Character siku moja itakuangusha mpaka kwenye mchanga. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba baraza ya watu wengine hawana haja na maisha yako, watakushauri vibaya bila kujua mahali utaanguka. Magũgũtara ũru makimenyaga nĩ gũgũtara maragũtara ũru, o karĩma ũkagũa, o kũrĩa ũkwenda gũkuĩra ũgakue, ũgakue, matirĩ na ũhoro nawe. Mũciari nĩwe wĩna tha nawe. Praise the name of the Lord. Na sio watu wengi wako na huruma na maisha yako, sio watu wengi wako na huruma na maisha yako. Bible inasema ya kwamba mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sheria ya Bwana ni neno la Mungu ambalo huwa tunafundishwa. Ni kama hili neno ambalo ninafundisha au lile neno ambalo unafundishwa ile kanisa ambayo unaenda. Na ni vizuri sana kujipeleka mahali ambapo kuna sheria ya Bwana, ili hiyo sheria ya Bwana ikuwekee mipaka. Hiyo sheria ya Bwana ikuwekee mipaka. Na hiyo sheria ya Bwana iwe ndio huwa inakupendeza sana, inakupendeza hata unajipeleka mahali kuna neno la Bwana, maana huwa inakupendeza sana. Biblia inasema ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo huwa inampendeza, na hiyo sheria huwa anaitafakari mchana na usiku. Hata kama mnasoma, wale ambao mko high school, wale ambao mko ma university, wale class ya workers, mimi nataka niwaambie kwamba msikose nafasi ya sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ndiyo mwangaza unaomulikia hatua zetu, ndiyo itatufanya maisha yetu isiharibike, na hiyo sheria ikupendeze. Tumefika wakati, tuko kwenye wakati mbaya, wakati watu hawataki sheria ya Bwana. Hasa hawa vijana hawataki sheria ya Bwana.
Na wengi ambao wanaitwa Gen Z hawataki kanisa, hawataki kanisa mahali ambapo kuna sheria ya Bwana, na wanaongea mambo mengi juu ya kanisa. Mahali ambapo kuna sheria ya Bwana, hawataki sheria ya Bwana. Hiyo ni kusema ya kwamba shetani yako na mpango mbaya sana na maisha ya watu, maana wameboeka na sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana imekanyagiwa, sheria ya Bwana imekanyagiwa, imekanyagiwa chini na hata watu wakubwa. Unakuta watu hata wakubwa, ikifika ni wakati wa neno, vile watu walikuwa na kiu na njaa kubwa ya neno la Bwana, siku hizi unakuta ya kwamba wakati wa neno, wakati wa sheria ya Bwana ukifika, watu wanatoka wanaenda soko, wanaboeka na sheria ya Bwana. Wengine wanaenda kwa maduka kwa sababu ya kuboeka na sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria ya Bwana ndiyo uhai wetu. Sheria ya Bwana ndiyo inaweza fanya maisha yetu yabarikiwe. Mimi wakati ambao nilikutana na washauri wazuri, nikiwa mahali kulikuwa kunaitwa Naivasha, nikakutana na mshauri mzuri sana, na Bwana ambariki mahali yako, alikuwa anaitwa Jotham Kiholo. Akanishauri ninunue Biblia kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Good News, na nilikuwa ninaisoma from Genesis to Revelation, na wakati mwingine ninaweka ka Gideon kwa mfuko. Nilikuwa ninaenda kila mahali na hiyo ka Gideon, nilikuwa ninakaita kapisto, sheria ya Bwana. Nilikuwa ninaenda nayo kila mahali. Nikikutana na mtu ninampatia hiyo sheria ya Bwana, na ndio nimefika mahali ambapo nimefika kwa sababu ya kuipenda sheria ya Bwana. Wakati mwingine nilikuwa ninaota na hilo neno, ninasema haleluya, ninaota nikiwa ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa nimejijaza na hii sheria ya Bwana ambayo ni neno la Bwana. Na hata kama siwezi sema ya kwamba niko mbele sana, lakini mimi siko nyuma vile, ndirĩ thutha ũguo, nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai. Nimebarikiwa, nahisi ya kwamba nimebarikiwa. Kwa hivyo tupendezwe na sheria ya Bwana. Mama yetu alitufundisha sheria ya Bwana. Usiku tulikuwa tunaimba na vibuyu, vibuyu tunaimba mpaka saa 5, saa 6 za usiku. Anatuongoza, alafu anatuombea. Alitufundisha sheria ya Bwana. Nakumbuka siku moja alibadilisha kikapu kizuri sana ambacho alikuwa nayo, akabadilisha na Biblia kubwa. Mama mwingine akachukua kikapu, mama yangu akachukua Biblia, kwa sababu ya kuipenda sheria ya Bwana. Siku hizi hata watu wakipewa Biblia bure, wengine wanapewa bure, hawaambiwi wanunue, lakini hata akipewa bure utaikuta na mtoto akiwa ameimwagia mauji, kwa sababu hana haja na sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema ya kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Kwa hivyo kuna wili kwako, hata wewe kijana unayenisikiza, wewe uko university, masomo sio kila kitu, hizo digrii sio kila kitu, na hizo diploma na hizo PhD, hizo sio kila kitu. Hizo haziwezi zikakupatia character.
Ukitaka kufanikiwa na jambo lolote ambalo unafanya ufanikiwe, sheria ya Bwana na ikupendeze. Sheria ya Bwana na ikupendeze, na uachane na hawa watu ambao wanaitwa washauri wabaya, maana wako kila mahali na wanatokea kila siku. Kenya yetu, dunia nzima, washauri wabaya wako kila mahali. Hata mashetani wamefungua makanisa yao, ni mengi, yamejaa kila mahali. Wakati mwingine nikasikia wakisema ya kwamba wakibrag ya kwamba wako zaidi ya milioni 6 waabudu shetani. Tufuate sheria za Bwana and let us be serious na hii sheria ya Bwana, na tutafanikiwa, tutakaa vizuri. Kwa Mungu ni kuzuri, kwa Mungu kuna amani, kanisani kuna amani, kuna Mungu kanisani. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF. God bless you. God bless you so much.